Wewe katibu mkuu, jambo. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Kwa hiyo ni nani anayetakiwa kukaribisha? Na ninyi wizara si wanadai kwamba mpaka muwape exemption? Umeshazungumza na katibu mkuu wa uchukuzi? Wewe msimamizi, nyaraka mmeshazipeleka?
Ndio, tumeshapeleka.
Mmepeleka lini?
Zimepelekwa Jumatano iliyopita.
Jumatano iliyopita. Sasa kwa nini zisubiri siku zote 30 zimepita mpaka Jumatano ndio mnapeleka?
Tumempush sana mkandarasi kufanya hivyo mheshimiwa. Ila alisema akiingiza tu itaanza kucharge.
Muulize mkandarasi kwa nini hakupeleka hizo nyaraka mapema. Muulize wewe.
Kwa nini kupeleka hizo, why didn't you deliver the documents in before the document with KK?
Okay, the custom clearance including delivery until fulfill our obligation, we know. But according to the tax exemption certificate status, we can choose the one of two options. The one is we can declare with the tax exemption condition or not. But depending on the we choose the method.
So next time, you are not supposed to be the root cause of this delay.
Yes.
Because you are not supposed to wait until 30 days. You are supposed to deliver the document so that they can process the exemption process there at the Minister of Finance. I'm just warning you. So lazima mcoordinate wote and make sure that hizo makontena 56 yanafika haraka. Na wewe nani katibu mkuu? Wasiliana katibu mkuu mwenzako wa uchukuzi pamoja na Commissioner General wa TRA, muyamalize leo. Nataka next week vifaa hivyo vianze kuja.